Na majonzi ni kwamba kaka wawili wanaodaiwa kufariki mikononi mwa polisi katika hali isiyoeleweka Embu wamezikwa leo kwenye kaburi moja nyumbani kwao eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu. Benson Njiru na Emmanuel Mutura waliaga dunia mapema mwezi huu wa Agosti baada ya kukamatwa na maafisa wa kituo cha polisi cha Manyatta. Inasemekana walitiwa nguvuni kwa kukiuka amri ya kafyu, lakini badala yake mili yao ilipatikana katika hifadhi ya maiti ya Embu Level 5 siku kadhaa baada ya kukamatwa.
Imekuwa siku ya hofu na majonzi kwa jamaa na marafiki wa ndugu wawili Benson Njiru na Emmanuel Mutura ambao wamezikwa hii leo nyumbani kwao Kianjokoma, kaunti ya Embu. Miili ya wawili hao ilipofikishwa Kianjokoma, waendeshaji wa bodaboda eneo hilo waliisindikiza shule ya msingi ya Kianjokoma. Ni ibada iliyogubikwa na wingu la simanzi, kwani jamaa mmoja baada ya mwingine walianguka chini huku wakibubujikwa na machozi ya uchungu, nyuso zao zikiashiria uchungu wa kupoteza wapendwa. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wabunge Moses Kuria, Rigathi Gachagua na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, ambao walisisitiza umuhimu wa haki kwa ndugu hao wawili kutendeka, huku Moses Kuria akimwagiza waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kujiuzuru iwapo ameshindwa na kazi yake.
Kubwa yake na waziri ambaye anasimamia usalama ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambao leo mimi nataka ajiuzuru. Kuuliwa na polisi. Wengine
Vijana hao barobaro walivyo sasa kinaonyeshwa idara ya polisi na kituo cha polisi cha Manyatta waliokamata vijana hao usiku wa Jumapili kwa madai ya kukiuka masaa ya kafyu.
Na mtazamaji.